Shamra shamra ya uzinduzi wa ripoti ya utafiti wa uchumi mwaka 2015, ripoti yenyewe ikiwapa wakulima, waendeshaji bodaboda na wafanyabiashara matumaini, hata ingawa kidogo, kwani uchumi wenyewe ukikua kwa mwendo wa polepole na athari hiyo kuwafikia wananchi, huku wakulima kutoka kaunti ya Nyeri wakilalama kutokana na bei ghali ya dawa na mbolea. Kaunti ya Mombasa nayo, ambayo ndiyo kivutio cha utalii, biashara imeathirika zaidi na wafanyabiashara kusalia madukani tu.
Tuwategemea wazungu kama wamekuja angalia Fort Jesus, ndio tunapata watalii hapa sisi.
Kama watalii wamepungua, huo uchumi utainuka vipi? Na cost backbone yake ni utalii. Kama numbers za utalii zimeshuka, watu wasidanganyane kuwa uchumi umeinuka. Hiyo si ukweli.
Hata hivyo, sio wote wanaolalama, huku mfanyabiashara huyu akisema biashara haijaathirika. Kwa wengine, mfumo wa ugatuzi umekuwa afueni kwao kiuchumi.
Kaunti tangu ikuje maziwa pande ya nini ng'ombe hiyo biashara yenyewe imeinuka juu mzuri. Wateja wako wengi. Ukienda ile wakati enzi ya kitambo tulikuwa tunapeleka Mbale maziwa nauza kutoka asubuhi mpaka saa 6. Lakini saa hii ukienda maziwa unauza kutoka saa 1, saa 2 umemaliza bidhaa ya maziwa.
Kulingana na ripoti hiyo, ni sekta ya utalii ambayo ndiyo kitegemeo kuu la nchi na kilimo lilipungua sana kutokana na watalii kukosa kutalii nchi, huku hali ya anga ikisababisha sekta ya kilimo kutoweza kutoa mazao zaidi.
With regard to the domestic economy, the country's gross domestic product is estimated to have expanded by 5.3% in 2014 compared to a growth of 5.7 in 2013.
Hata hivyo, sekta ya usafiri, mawasiliano, sekta ya viwanda zimeweza kuimarika. Nasteha Mohammed, Citizen Nipashe.